We continue in a dramatic situation. We don't have many players available, key players who are the ones who should make the difference in these kind of games. The preparation is okay the last 2 days, but before it has been a disaster and it's limiting us too much, because from there we are having these problems. But from there, the only thing we can do is keep being professionals, and the only thing we can say that with the players we have and with the situation we have, we will try to fight and to do our best, and we will see if it's possible to get something, and that would be another miracle for us. So let's go for another miracle in the last week. There are too many challenges, too many injuries, too many illness players, too many players who are not here with the team because of their own decision. So with that situation, it's difficult for a coach to play a competitive first 11. But as I said, we will try to do our best and we will try to make another miracle.
Yes, what are you telling the fans all the way from Tanzania?
Yeah, this is what we have currently, and even in this situation, so many times we are fighting, and we will do the same, even if we are in a bad position to play this such difficult and important game.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wote tuliokuwa tuko hapa. Kikubwa maandalizi tunaendelea kufanya vizuri na wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana hali ya mchezo, na ukilinganisha na mchezo uliopita tuweza kupata matokeo ya draw, lakini tunautazama mchezo huu kwa jicho lingine, hakuweza kupata pointi kwa ajili ya kujiweka vizuri katika group letu. Kwa hiyo kila mchezaji anajiandaa vizuri na tunafanya mazoezi kwa bidii zaidi ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Na imani mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kikubwa nachoweza kuambia mashabiki wa Simba waliokuwa Tanzania waweze kuiombea timu yao na watuombee wachezaji kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Pengine hali ya hewa mnaionaje ndani ya Morocco?
Hali ya hewa ipo, hali ya hewa ni ya baridi, lakini na ndio maana viongozi walichukua jukumu la kuweza kufika huku mapema ili kuweza kufanya at least mazoezi kuweza kuzoea hali ya hewa, lakini na imani kwamba mpaka sasa hivi tumeweza kuikeep vizuri hali ya hewa na imani mpaka siku ya mchezo tutakuwa tuko vizuri na hali ya hewa haitatusumbua sana kama ambavyo tungeweza kuja siku moja huku kabla ya mchezo.
Wapinzani wenu unawaonaje ikiwa ndio ambao mnakabiliana nao zaidi kwa point kwenye kundi lenu? Mnaona mkienda kupata chochote kwenye mechi hiyo?
Kikubwa sisi tunaangalia mchezo na tunafuata plani za mwalimu alizotuandalia. Kikubwa tunajua wapinzani wetu tunakaribiana nao pointi, lakini ndo wametoka kupoteza mchezo uliopita na sasa wako nyumbani. Kwa hiyo tunajua jinsi gani watauchukulia mchezo, na sisi tunahitaji point ili kujiweka vizuri katika group. Na imani ndo maana mchezo nikasema utakuwa mgumu kwa sababu pande zote mbili tunahitaji matokeo ya kuweza kujiweka vizuri katika group.
Na ukiwa kama moja kati ya manahodha, una nini cha kueleza wana Msimbazi ambao wanatumaini makubwa kutoka kwenu?
Kikubwa mimi kama Shomari Salum Kapombe na mchezaji wa Simba, na waambia wanachama na mashabiki wote wa Simba waweze kutuombea kama walivyokuwa wanafanya katika michezo iliyopita, na imani mchezo huu utakuwa mgumu, lakini na imani kwamba dua zao, maombi yao yataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu.
Na tofauti na maagizo ya kocha, nyewe kama wachezaji huwa mnaambiana nini? Ukiwa moja kati ya manahodha, mnaambiana nini sasa kuelekea kwenye mechi hii mnaoenda kwa RS Berkane?
Kikubwa sisi wenyewe kama wachezaji huwa tunahamasishana, kila mchezaji aliwekee akilini na aweke mchezo huo katika akili yake kwamba timu inahitaji matokeo katika mchezo huo ili kuweza kusonga mbele.